Hukumu na wewe ukitoa hukumu, anta lasta mas'ulun inda Allah, wewe huna mas'uli mbele ya Mwenyezi Mungu, maana tayari ushafanya jitihada yako ya kusikiliza mashahidi. Na ndio maana hawajaja mashahidi, tunaighairisha, tusubirini mpaka watakapokuja. Hawajaja, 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 maana hakuna ukweli, ni jambo si kweli, kila mmoja anasema yake. Kwa hiyo kusema kweli, kuna watu dhulma hii wanaipenda sana. Qur'an inasema wastaghfirillah, pamoja na yote hakuna dhambi inayoshinda msamaha. Pamoja na yote hakuna dhambi inayoshinda msamaha. Dhambi zote Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe. Inna Allaha kana ghafuran rahiman, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Aya zinazoendelea hapo mbele, inshallah tukijaliwa na umri ukiwepo kesho, tuko hapo hapo katika kisa cha hao wanafiki na namna majadiliano yao yalivyokuwa yakienda na namna hofu yao waliokuwa hawana mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na namna kuonyesha watu hawa namna gani walikuwa wako tayari kuingia kwenye ukafiri kwa ajili ya dunia. Na ndio maana Uislamu unatuhimiza sana, ukiamua kutoa ushahidi basi utoe ushahidi wa ukweli. Ushahidi wetu tuliotoa huo ushahidi, kwa sababu aqimu shahadata lillah. Uislamu unatuambia tukitoa ushahidi tutoe ushahidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ushahidi wetu ndio ambao kwamba utaweka hukumu wazi kwa yule ambaye kwamba atakuwa na hukumu ile kesi. Na Uislamu kama tuzungumza na kama Qur'an ilivyotuhimiza, usiwe msaada kwa kila ambaye kwamba atakuwa anafanya dhulma, na tuwe wazi. Na ndio Uislamu unahamasisha sana swala zima la ushahidi ili kumsaidia mwamuzi. Hata ambaye kwamba anatoa talaka basi anahimizwa apatikane ndani yake nani mali shahidi. Kwa nini apatikane shahidi? Kwa sababu atakayetoa maamuzi atoe kwa kupitia ushahidi aliosikia. Na ndio maana ni jambo lisilopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu kutoa talaka kwa mkewe bila shuhuda na kurejea bila shuhuda. Na hapa ndo panapotokezea kusema kweli matatizo na kesi nyingi sana. Talaka ya ngapi? Ya pili au ya tatu? Mke anasema ya tatu, mume anasema ya pili, kwa kukosekana shuhuda. Na mashahidi wawili wakija wakitushuhudishia kuwa talaka hii ni ya tatu, maana ya kwanza ilikuwa na ya pili ilikuwa na ya tatu ilikuwa, hatuna tena haja ya kumsikiliza yule aliyosema hizi ni talaka mbili, itatoka talaka ile ambayo imesemwa na tatizo itakapokuwa hakuna nini, hakuna mashahidi. Hapa sasa tunakwenda upande mwingine mzito sana, ambao ni upande wa kula kiapo. Na hawa Bani Ubayriqin walikula mpaka kiapo. Anatakiwa mume alishe yamini, kamata msahafu hapa, sema wallahi alazim, wallahi alazim, hii ni talaka kwa mara ya pili niliyoitoa, si ya mara ya tatu. Tatamka matamshi hayo, na akitamka matamshi hayo patasoma Suratul Fatiha na hukumu itachukuliwa kwa matamshi yake. Watasema tambua mkeo amechukua sasa, kama ni talaka ya tatu, khiari yako wewe na Mola wako, zinani yako wewe, wala si ya huyo aliotoa hukumu, wala si ya huyo mwanamke. Ndio maana Uislamu unahimiza sana swala zima la ushahidi. Inshallah Allah akitupa umri tutakuja kuendelea na mazungumzo yaliyotokezea katika zama zile na namna kesi ilivyohukumiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama mtu ana swali na zaidi na
Ni hapa palipoambiwa asiwe na huruma, asiwachilie nani, wala takunu
lilkhainina fasbiru. Khain ni kila ambaye kwamba anachukua haki ya mtu kisha akataka utetezi, mwizi.
Alafu huku mbele akaambiwa wastaghfirullah innallaha ghafurur.
Naam, rahim.
Hii hakuna kwenye toka kati na hukumu, haijatoka hukumu bado,
Hii tayari hukumu ishatoka, na kwa vile hukumu ishatoka, maana yake jaji kashajua kuwa kosa tayari limefanyika kwa mujibu wa ushahidi.
na lakini jaji katoa kwa mujibu wa ushahidi aliopata. Tena baadaye ilikuwa nini mkaambiwa kwamba wastaghfirullah?
Wastaghfir lahu, afanye istighfari baada ya kujua haki, afanye istighfari jaji baada ya kujua haki kuwa haki ni hii na mimi nikahukumu hivi, kwa anatakiwa arejee katika Katika haki na ile batili aliyotoa mwanzo anatakiwa aibatilishe. Ndio maana Qur'an ikaja wastaghfiri Allah, taka msamaha kwa Allah baada ya upuuzi uliopata. Ndio maana katika dua zetu mali tukiomba tunasema ya Rabbi tusamehe tuliyofanya kwa kujua, na mengine tumefanya makosa hatujui. Huyu jaji kafanya kosa lakini hajui mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwaje. Na ndio maana na hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema Allahumma ighfir lana ma na'lamuhu wa ma la na'lamuhu, ya Rabbi tusamehe tuyajuayo tuliyofanya na mengine wala hatujui kwa ni makosa tumefanya tu tunaona sahihi, kumbe khata, wrong. Kwa uchache na udhaifu wa elimu yetu na maarifa yetu tumefanya makosa tukadhania kuwa ni si kosa. Na ndio maana ikaja wastaghfiri Allah. Na ndio maana katika sala mahali tukimaliza la mwanzo tunafanya istighfar, hatujui pengine kuna makosa tumeyafanya. Ndio maana tukitaka kufutari au tukiwa tunafungua au tukiwa katika dua zile za kufungua, dhahaba dhama wa thabata al-ajru insha Allah, dhahaba dhama wa talat al-uruqi wa thabata al-ajru insha Allah, ujira biidhnillah utapatikana, kwa sababu hatujui tumekosea wapi. Na ndio maana ikijaliwa mwezi 29 au mwezi 30 kuamkia siku ya Idi tunatoa ile zakatul fitr, kwa sababu pengine kuna mambo tumeyafanya hatujui, ndio hayo tunayotolea zakatul fitr, kisafisho cha kusafisha zile funga zetu katika yale tuliyofanya ambayo hatuyajui. Lakini pengine inawezekana mtu katika funga yake kafunga, kafanya kheri, kasali tarawih, kasali tahajjud, kawa jamaa, kafanya msikiti, kafanya, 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 anajihisi hana kosa alilofanya. Lakini Uislamu unamwambia pamoja na hilo, ukimaliza sala istighfar, ukiingia katika siku ya Idi kabla ya watu hawajaenda kusali, jisafishe kwa makosa uliyofanya katika mwezi wa Ramadhani. Makosa yetu ya Rabbi huyajui. Kwa hiyo wastaghfirillah, istaghfiru. Na Nabii Yusuf naye hivi kulipokuwa manake patashika na kuchanika baina yake na yule bibi Zulekha, ikaja wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratu